Karibuni katika simulizi za RYE. Natumai hujambo wewe shabiki wa simulizi zetu. Kwa kuwa tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumependelea kuwaletea simulizi mpya inayoenda kwa jina la Daku, iliyoandikwa na mtunzi wetu Mr. ROMANCER na msimulizi wenu ikiwa ni mimi Rabia Ali. Na hii ni sehemu ya kwanza. Washa taa Amina. Taa inawaka, Amina anashangaa. Mama, chakula hakipo. Ilikuwa ni saa 10 asubuhi. Familia ya Ustaz Said wamechangamka kutoka usingizini tayari kwa ajili ya daku. Bi Arafa asijue cha kufanya, yupo sebuleni muda huu anakitafuta chakula ambacho alikuwa amekipika mapema kwa ajili ya daku. Amina ambaye ni mtoto wa Bi Arafa yupo anamsaidia mama kwenye hilo. Cha ajabu nyumba hii haina paka wala Ustaz Said hajakuwa na mawazo ya kumfuga paka. Mume wangu, mwamshe Omar. Bi Arafa anamwomba mumewe, huku Ustaz Said asifahamu lile tukio, anaingia chumbani alikolala Umar. Ashamwamsha mara kadhaa hazinduki. Anapoamua kummwagia maji kichwani na kumuosha uso wake, Umar anaamka. Naam baba, mimi nimeshiba iftari, kuleni. Umar ni kama usingizi umemlemea, hana hata nguvu ya kuchangamka wala kuzinduka pale alipolala. Ustaz Said anapohakikisha mwanawe kweli yupo sawa kwa anachokiongea, basi anaamua kutoka pale chumbani. Sawa mwanangu, ila usirudi kulala hadi tutapomaliza kuswali. Umar anaguna na kujivuta pale kitandani kama akasinyika na amri ya baba yake. Huyu ni mtoto wa kwanza kwenye aila ya Ustaz Said, baada yake kafuatia Amina. Wapo wawili tu. Umar ni kijana wa miaka 22 huku Amina akiwa ni mwenye miaka 18. Wote watu wazima bana. Ustaz Said karudi sebuleni alipokaa mkewe na mwanawe wa kike Amina. Anakuta mama na mwana wanakula kwa macho wala sio kwa mikono. Vipi mke wangu? Mbona mjaandaa daku wakati unayoyoma au? Mke asipate la kujibu, anamtazama mumewe huku mkono mmoja kashika tamu. Baba, chakula tukioni. Hakipo pale alipokiweka mama. Amina anamuelezea baba yake, chakula hakipo? Kivipi? Mamake Umar, nimedhani umepika mapema. Mbona maneno ni haya tena, kulikoni? Kweli mume wangu nimepika mapema, nimehifadhi chakula pale mezani, ila cha kushangaza hatujakikuta, na isitoshe tumetafuta kote kwenye nyumba. Wote wanadua. Ustaz Said anawatazama mkewe na mtoto wao Amina na kosa la kusema. Na Umar yuko wapi? Mbona huja kuja naye? Bi Arafa anamuuliza mumewe. Umar yeye ameshiba iftari kama alivyonielezea, hivyo nimemuelewa. Hivyo nimeona nitangulie kula kisha nitaongozana naye msikitini. Amina, nenda chumbani ukamuulize Umar kama ni yeye amechukua chakula. Bi Arafa anamtuma Amina ambaye wakati huu ashasimama na kuelekea kwenye chumba cha kaka yake. Amina ana njaa kwa kweli, sio kwa kutii amri kwa haraka namna ile. Hodi kaka, hodi. Mlangoni kwa kaka mtu. Amina anabisha mlango asisikike. Anaamua tena kubisha. Kaka, hodi, hodi Umar. Jamani yeye nimesema nimeshiba, mniache basi nilale jamani. Ah. Umar kakataa kabisa kuufungua mlango, anaona bora kumjibu akiwa kule ndani. Labda mvivu huyu au atakuwa kalala kuchelewa, tunawaelewa vijana siku hizi. Sawa basi, ila mama anakuuliza kama umechukua chakula kilichodhamiriwa daku. Amina kaamua kujikaza potelea pote. Umar kusikia swali lile kwa hasira anazinduka pale kitandani, kisha kwa upesi anafika mlangoni na kuufungua kwa nguvu. Katoa kichwa tu kumuona dada yake ambaye bado kasimama pale. Eti nini Amina, uko sawa kweli wewe? Yaani swali gani hilo unauliza? Mimi tena nichukue daku la familia nilifanye nini? Yaani ina maana chakula cha kuwatosheni nyie nyote, ina maana nimekila mimi chote, si ndio? Hivyo ndio mnamaanisha? Je, daku liko wapi? Usikose kufuatilia sehemu ya pili.